Wa wilaya Itilima ametoa onyo hilo katika kikao cha kamati ya ushauri cha wilaya kilichofanyika mjini Lagangabilili. Amesema serikali inahitaji barabara zijengwe kwa viwango ili kupunguza gharama.
Tumeona changamoto za barabara zilizo katika mwaka huu ni kwa sababu ya mitaro. Barabara zetu ni nzuri, zinachungwa vizuri, lakini ukiangalia bajeti zako na hizi inayokuja na iliyopita, gharama ya marekebisho ya barabara ni makubwa sana, kiasi hata hizo fedha ambazo unazotumia kukarabati barabara zingeweza kufungua barabara nyingine nyingi tu. Lakini tunajiuliza kwa nini barabara ziharibike kwa kiasi hicho mpaka hazipitiki, na wakati zilipitiwa mwaka jana, mwaka juzi. Ni bora utengeneze kilomita 5 ambazo zitakaa miaka 5 kuliko kutengeneza kilomita 10 ambao kila mwaka unahitaji kuihudumia. Lazima TARURA muhakikishe ubora wa barabara zenu unakuwa ni wa hali ya juu.
Akizungumzia ujenzi wa miundombinu ya barabara wilaya Itilima, meneja wa TARURA wilaya hiyo Reginald Silanga amesema idara yake itaendelea kuimarisha huduma hiyo kwa jamii.
Lakini kabla ya mwaka kuisha, kulikuwa mabadiliko ya bajeti ambayo yalitokea. Tumeshapata fedha ya kujenga daraja aina ya arch bridge, tuna jumla ya milioni 380 tutajenga daraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupata mradi huo tena tulipata mradi mwingine wa teknolojia mbadala. Tunatumia teknolojia ya solution ya Eco Enzymes ambao unatekelezwa kuanzia kwa matrafiki kwenda roundabout kwenda hospitali ya wilaya, jumla ya kilomita 5. Awali ilikuwa kilomita 5. Teknolojia mbadala kwa maana ni mradi wa majaribio ambao unatekelezwa wilaya ya Itilima, kwa nchi nzima utatekelezwa Itilima peke yake. Tuliweza kuongezea, tuliomba ongezeko la mita 200 kwa ajili ya kufikisha hadi kijiji center cha Mwasani. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna jumla ya bilioni 3.4 kwa ajili ya kutekeleza barabara ya kwenda hospitali kilomita 5.2. Jumla ya bajeti yote hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tuna jumla ya bajeti ya bilioni 6.1.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Itilima Nabothi Maega Manyonyi ameshukuru serikali kwa ujenzi wa miradi ya kijamii.
Tunapaswa kujipongeza, lakini pia tunapaswa kumshukuru Mama Samia kutuletea hizo barabara za teknolojia mbadala. Kwa hiyo nikuombe tu, mambo yakikamilika, naomba usimamie vizuri, usimamie vizuri ili tuweze kuwaenzi hata wale waliotupa hii teknolojia mbadala, kwamba sisi nchi nzima iwe Itilima.
Naam, habari za wakati huu mahala popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.